Jessica mwanangu, mbona leo una huzuni sana? Sio kawaida yako kabisa. Kwani leo huko shule kulikuwa kuna nini? Nieleze mwanangu. Shikamoo mama. Yaani mama, huwezi amini kilichotokea leo shule. Testi tuliofanya Jumamosi matokeo yametoka. Yaani siamini kabisa matokeo ya leo. Mwanangu, mbona unanipa wasiwasi? Kaa chini kwanza, nieleze vizuri, nini kimetokea? Unanipa wasiwasi unajua. Yaani mama, alama nilopata leo ni ya aibu kabisa. Namba za viatu ambazo mimi sijawahi kupata. Ni sielewi kabisa. Ndio testi ilikuwa ngumu lakini sikutegemea kupata hivyo. Nimepata 12 ya 100 na nimekuwa mtu wa mwisho. Oh my goodness, haiwezekani. 12 kabisa? Mimi mwanangu nakujua vizuri. Huwezi kupata namba ya viatu namna hiyo. Najua alama zako, hata kama mtihani ulikuwa mgumu namna gani. Hapana. Au kwa sababu ulikuwa unaumwa kujiandaa vizuri. Lakini haiwezekani. Yaani bora hata ungepata C. Hiyo ni F kabisa. Imekuwaje? Au mwalimu wenu hajasahihisha vizuri? Yaani mimi mwenyewe mama, sijaamini kabisa. Mimi sijawahi kuwa namba ya mwisho. Ningekuwa hata wa 20, lakini sio wa mwisho. Sijui kabisa imetokea nini. Yaani siamini. Alafu cha kushangaza, mtu aliyekuwa wa kwanza alikuwa ndio yeye anakuwa wa mwisho mwisho huko. Mimi sijui mwalimu amefanya nini.
Binti Maria, umenifurahisha sana leo. Nimependezwa sana na alama ulizopata jana na nafasi uliopata haijawahi kutokea. Umefanya vizuri sana. Hongera. Kwani kuna sehemu unasoma tuition siku hizi? Umefanya haraka, yani umefanya mambo mazuri kwa haraka. Hongera sana.
Asante sana mwalimu. Mimi pia sijaamini alama nilizopata. Maana ile testi nilifanya tu kwa kubahatisha. Yaani sikuwa najua kabisa kama ningefanya vizuri namna hii. Na huwa sijasoma tuition sehemu yoyote. Nilisoma tu ule usiku wa testi, nikajitahidi tahidi, nikasolve my past paper. Naamini ndio kilichonifanya nikapata vile. Ila sijaamini kabisa kama ningeweza kufanya vile. Asante sana mwalimu.
Oh, hongera sana kwa hilo. Inaonekana sasa hivi umeanza kuweka jitihada nyingi kwenye masomo yako, tofauti na hapo awali. Sasa mimi napenda wanafunzi wa namna hiyo, ambapo wameanza kuona kwamba kuna umuhimu wa kusoma kwa bidii. Sasa basi, mi nakushauri kitu kimoja. Kama hausomi tuition, mi nitajitolea kukufundisha bure kabisa. Napenda sana wanafunzi ambao wanaonyesha juhudi darasani. Basi napenda juhudi zao zilete matunda. Niko tayari kukuendeleza kukufundisha baada ya vipindi vya jioni. Je, wewe uko tayari? We niambie.
Oh, ndiyo mwalimu, niko tayari. Nitashukuru sana mwalimu. Na mimi nitafanya vizuri zaidi ukiwa unanifundisha tena baada ya kunifundisha darasani ukanifundisha tena baadaye. Nitashukuru sana mwalimu. Mimi niko tayari hata kuanza leo mwalimu.
Basi sawa, hakuna shida kabisa. Mi najitolea kwa moyo wangu wote. Ukishatoka basi hapa, ukifika nyumbani, pumzika kidogo, jioni uje nyumbani kwangu. Si unapafahamu au?
Ndiyo mwalimu, mimi napafahamu. Basi nikifika nyumbani nitafanya haraka haraka shughuli zangu za nyumbani, alafu nipumzike kidogo, alafu nitakuja. Asante sana mwalimu. Mungu akubariki sana. Yaani siamini kabisa. Yaani ticha leo kajitolea kunifundisha masomo ya ziada baada ya mimi kufanya vizuri, kama kujitolea kabisa tena bure bila hata senti moja. Yaani nimefurahi. Kule darasani nakwambia watanikoma. Nimeanza kushika nafasi ya kwanza yaani hakuna atakayenipita tena. Yaani ile ndio itakuwa nafasi yangu tu. Mimi binti mrembo Maria. Hey, namba moja ndo yangu babu. Yaani nitasoma kwa bidii, nitakuwa namba moja kila siku. Yaani nashukuru sana. Acha niwahi nyumbani nikapate kujiandaa. Oh teacher, habari za jioni. Mimi ndo nimefika.
Oh, naona umefika. Karibu sana Maria.
Jisikie huru, tutaanza kusoma hivi si punde.
Asante sana mwalimu. Nafurahi sana kufika nyumbani kwako kwa mara ya kwanza. Na mimi nitajifunza vitu vingi sana. Nafurahi kwa nafasi ulionipa mwalimu. Mungu akubariki sana.
Hayo, usijali kabisa Maria. Acha tuanze kusoma basi, tusipoteze muda.
Oh, nimechoka. Hiki kiumbe nacho kishanichosha. Yaani nimechoka kabisa. Shida tupu. Na ndio kimeshakataliwa. Bora hata kingekubalika. Ningejua namna ya kufanya. Lakini hapa nilipo, nipo njia panda. Mama yangu hajui, shuleni hawajui. Mwenye ujauzito wake naye kanikataa. Sasa nitafanyaje? Mama yangu ndio rafiki yangu wa kwanza. Itabidi nijikaze nimshirikishe hili jambo. La sivyo itakula kwangu ikianza kuonekana au nikianza kuonyesha dalili za kutapika. Nimwambie tu mapema. Nitamdanganya kwamba ticha alinibaka na nikaogopa kumwambia, lakini baadaye nikajigundua nina ujauzito. Yaani sina namna nyingine, itabidi nidanganye tu kwamba nilibakwa. Maana mwalimu ndo kashanikataa hivyo. Yaani nitamharibia tu kibarua chake na kitaota nyasi. Liz, bora tumeamua kuja huku. Tupunge upepo kidogo, angalau tubadilishe na mawazo pia. Na akili pia nayo itatulia. Zile testi zimetuchanganya sana. Sio kwa maksi zile jamani. Kweli tumefanya la maana. Yaani kichwa kilikuwa kinaniuma. Angalau sasa hivi najisikia yani angalau ahueni kidogo. Niambie vipi shosti yako Jessica anaendeleaje? Na maswaiba yake ya kuwa mtu wa mwisho. Hello. Yaani we Lizi bwana, yaani unamcheka mwenzio, sio vizuri. Yaani siku hiyo alikuwa na huzuni kama zote. Alibaki darasani mpaka nikaenda kumbembeleza. Alijikalia tu kule nyuma. Alitia huruma kabisa, maana hajazoea kuwa mtu wa mwisho. Yaani hata ingekuwa ni wewe, wewe unafikiri ungefanyaje? Yaani si unajua tena kichwa changu dakika mbili mbele, dakika mbili nyuma. Namuonea huruma lakini kuwa mtu wa mwisho afu hujawahi kuwa wa mwisho inatia huruma sana. Yaani inatia hasira haswa. Japo mi kichwa changu nakijua mwenyewe nakuaga huko wakati kati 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 tu huko mambo yanaenda. Namshukuru Mungu tu kwa hilo. Ila kaniumiza pia jamani. Sio kawaida yake kabisa. Sasa tunafanyaje sasa? Tuna jinsi ya kufanya. Ndio hivyo tena, yule mwalimu kama kamkosesha, kamfanyaje, si hatujui yaliyotokea kati yao. Afu siku hizi tunaona hata hamuitiiti tena. Sasa sijui ni nani sasa hivi anayemfundisha kimya kimya. Maana sijasikia kama anataja mtu mle darasani. Lakini nimesikia nyepesi nyepesi kule shule kuwa Maria sasa hivi ndio yupo karibu na mwalimu Juma. Si unajua tena ukianza kufanya vizuri anaanza kujiwekaeka karibu na wewe. Sijui ili ufanyeje, ufanye vizuri zaidi, hata sielewi. Sasa mimi sijui kabisa, ili uwe close na mwalimu inabidi ufanye vizuri shoga yangu. Jitahidi na wewe uwe wa kwanza, wa pili hivi, wa tatu. Mwalimu Juma atakuwa karibu karibu na wewe. Hizo nyepesi nyepesi tu nimezisikia, sina uhakika lakini. Du, yamekuwa hayo. Mimi sijasikia chochote kabisa. Aisee, yule mwalimu ni noma. Hey, afu ni wadada tu. Da, mbona sioni kama anajiweka karibu na wanaume? Mbona ni wadada wadada tu. Mimi nahisi kuna kitu kinaendelea. Kwa hiyo Jessica sasa hivi kapigwa teke kule, kachukuliwa mrembo Maria na ile rangi yake na nini. Chezea wewe, utabaki hapo na weusi wako. Usinichekeshe bwana. Eti weusi. Weusi huu ndo naupendea. Tena sihitaji kabisa ukaribu na mwalimu yoyote, tena waniache kabisa. Watajua wao wenyewe wanachokitafuta kwa wao walimu. Mimi sitaki, mradi nisome zangu nifaulu. Lizzy, mimi huwa nasoma masomo ya jioni kwa Mwalimu Juma. Unaonaje tukawa tunaenda wote? Akawa anatufundisha pamoja. Oh, kumbe huwa anakufundisha. Mimi nilikuwa sijui. Na haumlipi chochote. Lakini mimi nawezaje kwenda wakati mimi hajaniambia? Kwani ilikuwaje hadi akakwambia? Baada ya ile test tuliofanya, aliniambia nimefanya vizuri akanipongeza.
Akaniambia atakuwa ananifundisha zaidi masomo ya jioni ili niweze kufanya vizuri zaidi. Ndio hicho tu alichoniambia. Mimi nikakubali, nikaona haina shida. Sasa huoni kwamba mimi atanishangaa nianze tu kwenda kabla hajaniambia chochote? Mimi siwezi bwana. Wewe nenda tu peke yako kama alikuchagua wewe. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Nataka tuwe wawili au watatu kwa sababu ninavyoenda kusoma nakuaga peke yangu. Ananishikashika, mara ananikisi, japo ananifundisha, lakini vitu anavyonifanyia mimi sipendi. Sio ananitaka, hata simuelewi. Ndio maana nataka tuwe wengi. Afu pia ni kwa faida yako na wewe utakuwa unaanza kufanya vizuri darasani, au unaonaje? Mungu wangu. Kumbe ndo anachofanya hivyo. Sio vizuri kabisa. Huyu mwalimu ana tatizo yule, sio bure. Alafu mbona Jessica naye siku hizi haendi? Maana naye ndo alikuwa anafundishwaga na huyu mwalimu. Kuna kitu kitakuwa kimetokea, si bure. Pole sana rafiki yangu. Mimi nahisi nitamwambia na Kidawa tutakuwa tunaenda wote, tutakuwa watatu au? Hilo ni wazo zuri sana. Yaani umenena kabisa, tukiwa watatu hawezi kutufanyia chochote. Na ikiwezekana tumwambie na Chris naye, tuwe wanne kabisa. Yaani hawezi kutufanyia ujinga kabisa na kutufundisha atatufundisha. Hataki aache, hatumlazimishi. Sio lazima tusome kwake. Hata kama anafundisha bure, sio lazima. Poa basi Maria. Acha mimi niende, nitamwambia Kidawa na Chris. Nahisi tutaanza kusoma kesho. Sawa, tutaonana basi kesho. Salimie nyumbani kwenu. Bye. Habari za kazi mwalimu mkuu. Pole na majukumu.
Asante sana. Karibu. Nikusaidie nini tafadhali?
Mimi ni mzazi wa Jessica. Tuliongea kwenye simu mwalimu. Nikakwambia nina shida sana kubwa sana ya mwanangu. Ndio maana nimekuja kukuona leo. Sijui kama unakumbuka.
Kumbe ndio wewe Mama Jessica. Karibu sana. Keti tafadhali, nikusaidie nini? Nieleze shida yako iliyokuleta.
Yaani sihitaji hata kukaa. Hapa nilipo nina hasira kama zote. Nahitaji kumuona mwalimu anaitwa Mwalimu Juma. Huyo mwalimu wako nahitaji kumuona. Alichomfanyia binti yangu sielewi kabisa.
Mama Jessica, punguza hasira tafadhali. Mwalimu Juma ni mwalimu mzuri sana. Anafundisha sana hapa shuleni kwetu kwa muda mrefu sasa. Anaheshimika, ana sifa zote. Yaani ni mwalimu ambaye hajawahi kutokea hapa. Sasa sijaelewa ni kwa sababu gani unamshutumu. Hebu nieleze kinagaubaga niweze kujua nini kinaendelea.
Yaani wewe ndio unamtetea huyo mwalimu wako? Unajua upuuzi aliofanya kweli? Yaani hujui chochote kuhusu mwalimu. Endelea tu kumtetea. Nakwambia ni polisi ndio watakao mbeba hapa. Afu akifika huko wewe ndio utaenda kumtetea. Hujui alichomfanyia mwanangu. Amemharibia mwanangu maisha yangu. Si unanielewa?
Mama Jessica, mbona mimi sijapewa taarifa yoyote kuhusu Mwalimu Juma? Kwani amefanya kosa gani hadi kufikishana tena polisi? Mimi sielewi, unajua. Nielezee kinagaubaga kila kitu niweze kuelewa.
Huyo mwalimu wako Juma huyo unayemtetea huyo, amembaka mwanangu na amemtia mimba. Amemtia ujauzito mwanangu, bado ni binti mdogo sana na bado anasoma. Wewe unafikiria mimi nitamuelewa vipi? Atamfanyaje? Ataendesha maisha yake? Sielewi kabisa. Yaani lazima nimfikishe polisi. Ataenda kujieleza huko polisi.
We Mama Jessica, umenishtua sana kwa hizo tuhuma. Unajua ni tuhuma ngumu sana ambazo unamtuhumu Mwalimu Juma. Siamini kabisa Mwalimu Juma kama anaweza kufanya hivyo. Acha nitamwita, nitazungumza naye. Usifike mbali. Acha na mambo ya polisi bwana. Acha nizungumze naye, alafu tutajua jinsi ya kufanya. Sawa Mama Jessica, tafadhali nakuomba.
We, tena ishia hapo hapo. Usinizuie kabisa. Au mnashirikiana katika hili? Mimi nitajuaje kama mlikuwa wote? Naona umeshaanza kumtetea zaidi. Hujui alichokifanya, umeanza kumtetea. Yaani nitahakikisha nitawafikisha wote wawili pabaya na nitawaharibia kazi zenu.
We Chris, naomba enda niitie Mwalimu Juma sasa hivi, aje mara moja. Hata kama yuko darasani anafundisha, mwambie aje, ni muhimu sana.
Sawa teacher, ngoja nimtafute.